Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo, na leo tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Unapopaona hapa ni mazingira ya Buterere. Niko hapa ripota wako kutoka Shamsuddin TV, nimefika. Ni kheri hizi ambazo tunakuzagazia kila siku, kila kukicha, hatuboi wala hatupoi. Wanasema kuanzia Jumatatu hadi Jumapili ni kurefu, lakini Jumamosi hadi Jumapili huwa ni siku fulani, masaa fulani huwa yanapatikana mambo mengi ndani yake. Na Shamsuddin TV tuko huku Buterere kukupa kile ambacho kinatokea hapa. Ni kisima hichi ambacho kimefunguliwa, kimetengenezwa na jina liko hapo unaliona, S Mariam. Kisima kinaitwa Sukaria Garden. Hichi ni kwa ajili ya jamii ya Kiislamu ambayo inapatikana hapa Buterere. Watu wako hapa wamekuja kuhakikisha kisima chao hichi wameweza kukifungua. Wazee wako hapa, wamama, watoto wote wamefika hapa kuhakikisha kisima hichi kimefunguliwa na maji yameanza kutumika. Kama mnavyojua, katika sadaka kubwa ambazo zinafanyika na zinatolewa, na wameanza kufanya haya maswahaba ambao walikuwa hawana sadaka nyingine kubwa kama hii ambayo unaiona. Maji ya serikali huwa yana mtihani, lakini maji haya ya kisima hayana kikomo, yanatumika masaa 24 na wala hayakatiki wala hayaishi. Na huyu ni dada au mwanamama ambaye ametolewa na kufanyia sadaka hii, na hii iwe funzo na wewe ambaye unanifuata na unanisikiliza uweze kujifunza na uweze kutoa ujumbe kutoka kwa huyu ambaye ameweza kufanya haya. Shamsuddin TV tukasema na hili tusilibagui, lakini nalo tulipitishe kwako uweze kuyaona. Ni watoto ambao wako hapa, wazazi wao wako hapa kuhakikisha kisima hiki kimefunguliwa kwa kheri.
Kwa jina la jamii ya Kiislamu ambayo tunayoisimamia katika zone Buterere, kwa kweli tuna furaha iliyokuwa kubwa siku hii ya leo, sawa na tarehe 11 mwezi wa kwanza mwaka 2026, kwa kuona tumeweza kuipata fursa kama hii, bahati kama hii, fursa adhim, pale ambapo kuna watu ambao walikuwa wakitufikiria na wakaona ni vyema kabisa ikiwa kama wanaweza wakatufanyia jambo kama hili. Kwa kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe popote pale walipo, awalipe kwa kile ambacho walichokifanya, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe sawa na wema wao hiyo siku ya Kiyama. Kipi ambacho walichokifanya ndugu zangu? Walifanya jambo la muhimu sana, kuona ya kuwa katika mtaa wetu huu sawa na matatizo ya maji ambayo tunayo, wakaona ya kuwa ni vyema waweze kutufanyia sadaka ima wakfu kwa kuweza kutuwekea kisima. Tunaomba vile vile insha Allah Taala, kama kunaweza ukawa kuna mwingine ima kama hawa hawa ambao walifanya hili jambo wasisitishe hapa, wema wao huu wauendeleze na sehemu zingine tofauti ambazo wanaweza wakagundua watu wanahitajia kitu kama hiki waweze kukitimiza na kukiwafanyia. Kumbe tunakushukuruni nyote sawa na wazazi ama jamii ambayo tumekusanyika sehemu kama hii, na wale wote ambao waliweza kuchangia namna moja ama nyingine mpaka hili jambo liweze kufanyika. Allah aweze kuwalipa sawa na jitihada zao. Wasalli llahumma ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Hivyo tumwombee dua huyu ambaye ameweza kujitolea, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi huku ambapo alipo. Allah ampanulie kaburi lake, ajalie sadaka hii iwe ni sababu ya Allah kumwondolea adhabu humo ndani ya kaburi. Sadaka hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie iwe ni sababu ya kumkubalia kheri zote ambazo alitanguliza ambapo alikuwa yuko hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie ni ndoto nyingi ambazo anazifikiria kuzifanya, lakini tayari Allah ameshampokea. Hivyo familia yake Allah awape uwezo na roho ngumu kuweza kuhakikisha wameweza kutimiza zile ndoto zake zote ambazo alikuwa anazo kuzifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala na sisi ambao ametukusanya hapa tujalie iwe ni kheri kwetu, na matonya haya ya mvua Allah ajalie ni baraka kwetu, lakini pia katika maisha yetu. Lakini ni ripota wako kutoka Shamsuddin TV Ishaq Lut nikisema ungana nasi kuwa katika matukio yote ambayo tutakupa. Hatujali lidogo wala likubwa, tutafika kuhakikisha tumekuhabarisha yote ambayo yanapatikana katika jamii ya Kiislamu nchini Burundi kwa uhakika.
Nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.